Tu ndio unaanza kulikiwa.
Unaona?
Yataanza tu mdogo mdogo hivi, utashtukia mie nilikanyaga makaa. Je, wewe na mimi ni mwanzilishi la waganga. Hey, utakiona sijui nisemeaje.
Uongee ukweli ama mambo yako yaharibike.
Mambo gani yaharibike? Si nimekuambia ukweli wangu.
Kuna mwili mmefunga kwa hiyo shamba, si ndio?
Ukweli wangu nimekuambia.
Aya, hiyo mwili mmefunga kwa shamba ni kwa nini? Nia yenyu ilikuwa ni gani pale? Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida, naitwa Mr. Subscribe stroke Subscribe. Leo niko hapa, nimeitwa hapa na ndugu yangu Mr. Olebo. Na nimekuja hapa kwa sababu kuna mambo ambayo imekuwa ikiendelea na since tumetoka na kijana Mr. Caleb, tumetoka nao mbali sana, na nimefika siku ya leo hapa ili niweze kujua tatizo kinachoendelea papa hapa. Na hii ni channel ya Mr. Olebo, ningependa mu like, share and subscribe. I know my people pia wako hapa, tafadhali tujaribu kuinua hii channel, na hapa itakuwa unapata habari moto moto. Hapa kutakuwa na habari moto moto, itakuwa inakuonesha jinsi utakavyoendesha maisha yako ya kawaida, kwa sababu there are challenges that people are going through katika hii maisha, na solution pia mtakuwa mkipata hapa. So let us push Mr. Caleb, mnajua penye tumetoka naye. Let us push him, push him, push him, road to a million subscribers. Tuendelee na tupate kubadilisha mienendo ya dunia. We know everything that is happening. Tunajua vile pia shetani anajaribu kuingilia katika maisha ya watu, lakini kupitia na hizi platforms ambazo zinatengenezwa na watu mnapata kujionea everything that is going on. So leo nimewasili hapa ili niweze kujua ni nini kinachoendelea. So I decided to call watu wote ambao wamehusika katika hii janga lililo hapa. Unajua Kiswahili ni ngumu, lakini mtanielewa. Watu wangu mko pale mnanielewa kabisa. So we will try to solve this issue once and for all, kwa sababu nimeshaelezwa kila kitu, na leo nikasema nikae na dada mmoja anayejulikana, natumai si mgeni kwa uso wenu, lakini kuna wenye atakuwa mgeni kwa, hata mimi ni mgeni kwangu, na nitataka kumjua polepole. Pia tumetembea na daktari hapa, amewasili, tumewasili na yeye ili aweze tusaidiane katika hii shughuli, kwa sababu you know very well pia mimi ni commission zingine huko, I will not manage, lakini huyu daktari pia atakuwa anakuja ili aweze kueleza mawili matatu, ili aweze kusaidia katika kila kitu ambacho kinaendelea. Mr. Daktari, uko namna gani?
Mimi nipo salama. Natumai nyie pia mmelindwa na damu ya yule ambayo kwa sasa namfahamu kama takatifu. Natumai salama. Na basi tutashukuru yule tu ambaye amejificha pale juu juu mbinguni. Ninashukuru sana.
Naam. So tunashukuru pia sana kwa ambao wamesimama na kina Caleb. I know very well soon things will be better. So leo tuko na dada ambaye alijitambulisha hapa, anajulikana kama Cynthia. Kama vile nilisema tu kwa watu kama sisi wengine ambao tumekuja siku ya leo, ni mgeni kwa sura yetu. So I have to follow up the story ndo nijue ni nini. Unajua siwezi rely kwa pande moja, lazima nisikie kutoka kwa wote ndio tujue vile tunaweza solve. So dadangu, ningependa pia ujitambulishe kwa mara nyingine ili wasiokujua wapate kukujua na kukufahamu vyema.
Kwa majina naitwa Cynthia, mke wake Sam. Sioni kama naweza kuji-introduce further than that. Yeah.
So wewe ningependa tuanze na natumai hatuwezi kuwa tunakusumbua zaidi, lakini ningependa tuanze kwa mwanzo kwa sababu sisi ndio tumewasili. So ningependa ujitambulishe zaidi na uhusiano wako na Caleb, je, ni gani?
Na kabla tuendelee, Cynthia, ningependa kukuonya.
Ningependa kabla haya mazungumzo yaanze, basi kuna masharti ningekuambia tu ambayo ungekuwa mtu na hekima ungeyafuata ili janga lingine lolote lisikupate hapo mbeleni.
Masharti?
Basi
Masharti? Masharti gani?
Masharti machache tu, mawili tu. Mi daktari najua mie.
Kwani niko shule unaniambia hapa masharti? Mi siko shule.
Najua mie daktari hautanisikiliza, utakuwa mtundu kwangu kila jambo alafu nitasema basi hautaliamini, lakini hilo nguvu zako nakwambia hata muda huu hauwezi fanya chochote nazo. Basi hizo nguvu zako ambazo uko nayo, kwa kuwa huyu hapa amesimama, huyu ni mkuu, huyu amepewa nguvu basi na aliye juu, basi ameteuliwa. Mimi ulikuwa mtundu kwangu, lakini huyu ukifanya chochote basi cha ujinga, dadangu, mimi nimekuambia basi, sijui atakutokea yapi.
Mi siogopi mtu, kwani mi naogopa nani?
Basi.
Mi naogopa Mungu aliye juu peke yake. Binadamu mwenzangu mi namuogopa kwa nini?
Kuwa tu mtundu, ila
Sasa ndo ningependa unieleze uhusiano wako na Caleb na Ruth ni gani jamani?
utastaajabu.
Uhusiano ambao nilikuja kujua yenye hata naona ni kama ni uongo, ama uhusiano gani unaongelelea?
Yoyote tu venye ndo mkuja mjuane na okay, ni vipi mlijuana na Caleb na Ruth?
Mimi mume wangu alikuwa na shamba. Ilianzia kitambo. Hii story iko hata si, yani ni kitu iko na maneno mingi sana. Iko na maneno mingi sana, lakini mimi nilikuja kujua Caleb na Ruth through my husband. Yes. Hivyo ndo nilikuja kujua Caleb na Ruth. Sasa inakuja tena ati inatokea ati Caleb na Ruth ni dada zangu, ni dada zangu na ndugu zangu waje.
So turudi hapo kwa umesema kuna shamba. Hapo kwa shamba kuna venye pia nilikuwa nimeelezwa, so ningependa kusikia maoni yako kuhusu hiyo shamba.
Awali ilikuwa ya kina Caleb. Lakini mume wangu alinunua kutoka kwa Caleb kwa njia ambayo Caleb hakuwa anaelewa ni njia gani. So tulipata kukuwa na title deed na tukaweza kumiliki ile shamba. Kukatokea maneno mingi baadaye. Sisi tukaenda tukafanya registration na watu wa lands na kila kitu, na shamba ikakuwa kwa jina yetu. Ndipo baadaye kukakuwa na maneno mingi. Mimi hata sitaki kuongelea maneno hii shamba kwa sababu imeshanikula kichwa, hata sitaki kusema maneno mingi kuhusu hii shamba, imeshanikula kichwa sana.
Na ujumbe nayopata ni kwamba pia wewe ulihusika kwa hii shamba, ulikuwa na nia mbaya. Je, ni kweli ama?
Nia gani mbaya? Kama mtu hataki kutumia akili zake, si anapelekwa na vile mambo yanaendelea.
Samahani, utazama huo mdomo wako tafadhali. Huu si
Shamba tulinunua, alikubali ofa yetu. Sasa sisi utasemaje tulimnyang'anya? Si alikubali ofa? Alikubali ofa yetu.
Na hiyo ofa yenye Caleb alikubali inaonekana kwamba kuna kitu mlimfanya.
Ndiyo.
Kuna kitu mlimfanya ndio akaweza kusaini ile document.
Tulimfanyaje? Tulimfanya aje?
Wewe unajua.
Wewe unajijulia kitu mlimfanya pale basi. Acha kujifanya hapa hujui chochote. Watumbua kila kitu ambacho ulikifanya. Hatutajirudia hapa.
Unajua Caleb ni mtu mkubwa, ako na akili zake, ni mtu anajifikirilia. So huwezi kuniambia ni tulimlazimisha ama tulimpata tukamwekea bunduki kichwani tukamwambia ati lazima tupatie lile shamba. It was a willing buyer, willing seller deal.
Hamkumlewesha. Juu inasemekana mlimlewesha, mkachukua wembe mkamkata pale kwenye tumbo lake, na kuna kitu mliweka ikamchanganya.
Sasa wewe pia unataka kuamini maneno unaambiwa na hawa watu?
Sijaambiwa, si hao wameniambia.
Ni ukweli ama ni uongo alichokisema? Ni ukweli ama ni uongo? Umejua kila kitu mlikofanya lile siku ambayo mlimlewesha basi yule kijana kale. Mkamfanya chizi, akachanganyikiwa akili. Hapo unajifanya hujui chochote kilichofanyika, ndio eh? Wajifanya mtundu, wajifanya sasa Caleb amekuwa kijana mkubwa sana anafaa kujifikiria.
Si ako na akili zake, ni mtu mkubwa ajifikirilie.
Kuna njia mingi za kuua panya. Ulitumia njia mwafaka, njia ulio stadi kabisa, ukajifanya hutashikwa, si ndio?
Hapo unajifanya hujui chochote. Ulitumia ustadi wako kudhani muda wako hautafika mwisho.
Mnajua
Umefika sasa, jitovolee, pokea makosa yako. Acha kulaumu mwingine.
makosa yangu ni gani hapa? We niambie makosa yangu ni gani hapa?
Kwanza utazame huo mdomo wako.
Makosa yangu ni gani ndio nimekuuliza?
Utazame huo mdomo wako.
Unajua msichana,
Makosa yangu ni gani?
Au
kiburi haitakusaidia hapa.
hata kidogo kiburi haitakusaidia.
Kiburi haitakusaidia hapa.
Kiburi ni kiburi, nimefanya nini? Si umeniuliza na nikakujibu. Kwa kuelewa yenye mimi naelewa nimekuambia.
Aya, ulirudisha title deed.
Si tulirudisha.
Nini ilifanyika?
Ilichomeka baada ya kumpatia. Sasa mimi sijui kwa nini ilikuwa inachomeka. Mimi nilikuwa nayo ilikuwa inachomeka. Yeye nikimpatia inawaka moto. Inawezekanaje hivyo?
Aya, na kwa bagi yako umeficha nini hapo inaongea?
Hai.
Wewe utajuaje pengine ni mdoli wangu ulikuwa hapo ndani unaongea?
Zungumza. Sema ukweli.
Juu nilioneshwa hiyo video na huwezi niambia ni hiyo mdoli, sijui mwanasesere, sijui nini.
Toboa.
Lazima kuna kitu ya kichawi iko pale ndani, na hata nikikaa hapa naiona. Je, ni nini hiyo umeficha hapo ndani?
Hiyo ni maneno yangu ya kujikinga. Unajua saa hii kwa hii dunia saa hii lazima ukae umejipanga. Huwezi kaa tu ati wewe umekaa tu umekaa tu. Lazima pia wewe ujipange.
Jibu swali ulioulizwa, nini umeliweka ndani ya huu?
Nimejipanga.
Umejipanga kwa sababu ya nini?
Sinajipanga juu mimi nataka kujipanga. Wewe ukitaka kujipanga pia unajipanga. Mtu anajipanga kwa kupenda kwake.
Haya.
Aya, unaweza hiyo mkoba yako tunaweza ipata hata kama ni kesho.
Huyu mwanamke tayari kashakuwa na kiburi mkuu. Tunaweza ipata basi. Hata kama ni siku nyingine tunaweza ipata.
Wacha kuwa na wasiwasi, hapa hakuna mtu anakukula.
Mkoba wangu tena mnataka kufanyia nini? Si mimi mko mnataka kuniuliza maswali.
Ni wewe tulikuwa tunataka, lakini hiyo kitu unajua, hiyo kitu umeweka hapo, ulikuwa umepewa muda ya kuitumia, na mwisho ulikuwa unaenda kwa mwenda wazimu, ama una habari?
Tena mkoba wangu unafanyia nini?
Hauna habari.
Mi nimejikinga, nitakuwa mwenda wazimu aje?
Haizi elewa.
Najikinga tena niwe mwenda wazimu aje?
Kashakuwa mtundu. Huyu hataelewa mkuu. Huyu sijui hata tumsemeaje. Huyu ametoa hata nguvu wapi kumuita mtoto wa mwenziwe ati ni mjinga, kashakuwa mkubwa.
Unajua nilishaelezwa kukuhusu na nikaambiwa uko
Wewe unashangaza sana wewe.
na roho fulani hapa cha kutosikiza.
Ndio.
Kama sijakusikiza mbona nimekujibu? Kama ni kiburi unasema, si maneno yote umeniuliza nimekujibu vile mimi najua. Kwani unataka nikujibu kiasi kipi ndio ujue ninakujibu?
Mazungumzo ya
Si nimekujibu, ni nini umeniuliza sijakujibu?
mazungumzo yapelekwi hivyo. Mazungumzo yanapeleka kwa utaratibu.
Unajua niko hapa kukusaidia, na unajua wewe umejifunga na vitu zingine, unatarajia hizo vitu ndio zikusaidie, ila hali hazitakusaidia. Na hiyo kitu umeweka kwa mkoba, ulikuwa umepangiwa ukuwe mwenda wazimu hapa tu hivi karibuni hapa. Na siku ya leo, unajua huyo mtu alikupea, alikwambia usiwahi peana kwa mtu mwingine, mtu mwingine asishike, na ni kitu ambayo amekufunga, na nafsi yako ilikuwa imepangwa inaenda kutupiwa mtu mwingine wenye wanataka awe anawasaidia.
Huyu hawezi sikiliza huyu.
Sijui kama unanisikiza ama bado ni
Hawezi sikiliza. Akusikilize wapi na huu tundu wote. Kichwa umejaa
So hiyo mkoba tunaweza ipata kesho, na hiyo kitu ambayo iko hapo ndani usitoe, ukuje tu nayo hivyo.
mawe haya mimi sijui yanatoka wapi. Nakwambia kesho ataikujia amelitoa. Utaniamini, utaliona basi. Utaliona, atalitoa huyu.
Msichana,
Hey.
ndio nakueleza, je, kesho utakuja nayo hiyo mkoba na hiyo kitu iko hapo ndani?
Atatoa, atatoa.
Kwa sababu ni heri ulete kuliko mimi nikutume uende ulete, na utaileta kwa nguvu, kwa sababu nikituma nyota ikulete hautapenda.
Ndio, sasa hapo.
So jaribu kurahisisha roho.
Kataa.
Unajua nimeambiwa uko na kiburi sana.
Ningekuwa hujui huyu nani jamani. Sasa yamefika ambayo sasa yako yanafaa yatokee.
Nyota ambayo inaleta watu ikikuleta hautapenda. Ikikuleta penye niko hautapenda.
Hey. Mkuu, hata na hisia kwa roho langu huyu bado lile kiburi limemfunika macho kabisa. Yale ambayo tunasema hapa yanaingia na huku sikioni, yanatoka na huku. Haelewi chochote.
Msichana, wewe bado ni mchanga sana, na hizi vitu zenye umejiingiza za kutaka kuvuta Kama bwana huyu bwana ambaye uko nao ni mtu umevuta kupitia nini? Kupitia hizo vitu zako.
Mbona nyinyi siafu haziwapandi?
Na ndio hizo sinakwambia zinaanza kukukujia. Ndio nakueleza.
Mimi msinitishe.
Ujibu ama mambo iharibike. Kesho tutapata hiyo mkoba ama hiyo mkoba ikuje hapa.
Sasa atauleta lakini atauchomoa kile kivaa alafu mtu machukue. Sasa tunazungumza sana haya leo anafanya sasa huyu. Yameanza kumkwea basi. Utundu unaanza kulikiwa.
Unaona?
Yataanza tu mdogo mdogo hivi utashtukia mimi nilikanyaga makaa. Je, wewe na mimi ni mwanzilishi la waganga. Hey. Utakiona sijui nisemeaje.
Uongee ukweli ama mambo yako yaharibike.
Mambo gani yaharibike? Si nimekuambia ukweli wangu.
Kuna mwili mmefunga kwa hiyo shamba, si ndio?
Ukweli wangu nimekuambia.
Aya, hiyo mwili mmefunga kwa shamba ni kwa nini? Nia yenyu ilikuwa ni gani pale? Kwa nini bwanako akahusika kwa kuzuia mama yenyu ambaye inasemekana pia ni mamako? Mbona mmemficha pale asiweze kukuja?
Hiyo utangoja tu ulize bwanangu.
Msichana, unajua habari pia zinanifikia kwamba pia huyo bwanako umemkalia kweli kweli.
Mkuu.
Ako wapi?
Unaona huyu hapa, huyu.
Unaona huyu?
Huyu ajui kwamba yule ambaye amemfungia nje ni mamake. Na ajui kwamba wale ambao wanafanya mabaya ni ndugu yake na dada yake.
Zitakukula
Tena wale Tumbo moja tu, hajui.
Zitakukula zaidi.
Basi amefunikwa na yale ya dunia, hayaoni.
Na bado hautatembea kwa sababu ni ile uchawi umejifunga ndio inaondoka.
Wale ambao wanafanya mabaya ni ndugu yako na dadako wa tumbo moja, mama moja.
Sasa unanilazimishia mimi kuamini hao ni ndugu zangu na dada zangu. Mimi waulize kama wao wakikuwa walikuwa na mimi.
yule ambaye mnamzuia Mnamzuia nje asikuje huku basi. Mkidhani kikuja atatatua shida lote.
Waulize kama wao walikuwa na mimi. Mimi siwajui.
Mamako mzazi kabisa.
Do you know, hizi shida zote unaleta, unaangamiza watu ambayo mmezaliwa na mzazi mmoja.
tena ako huko Familia yako.
Sasa nyinyi
Naam mkuu.
Nyinyi ndio mnataka kujua mama yangu ni nani? Mimi sija
wakati hapa.
Nimekwambia huyu
mambo na kichawi hatuwezi poteza wakati.
Huyu mtundu jamani hata sikiza chochote.
Kwa sababu msana nimepata kwamba uko na kiburi sana.
Hajui wale ambao wanafanya mabaya ni familia yake.
Kusaidika na utasaidika cha lazima.
Tayari kashatia nita sikioni huyu, haelewi chochote.
Ningependa unipe mkono wako wa kulia.
Yamekukuta sasa basi. Yakatae uone.
Msichana. Ningependa unipe mkono wako wa kulia.
Samahani, sikiliza yale ambayo unaambiwa. Sikiliza tena kwa makini. Na kuomba samahani.
Wewe ni mdogo sana. Ningependa unisaidie mkono wako wa kulia.
Kwani unataka kunisalimia ama unataka kunifanyia nini?
Nataka nikusalimie mimi niondoke.
Yale ya mababu yamepita, sijui hana.
Nataka nikusalimie mimi niondoke.
Kwa nia gani? Unanisalimia kwa nia gani? Unanisalimia kwa nia gani?
Ningekuomba tu.
Hapana.
Kwa yale mambo yote humu duniani, msikilize huyu, njia yako inyooke tafadhali.
Anataka kunisalimia kwa nia gani?
Msikilize huyu, njia zako zinyooke. Ningekuomba tu kwa mambo yote duniani ambayo umeyapanga muda huu, ungeacha, umsikilize tu huyu. Acha fikira zako hizo maovu. Acha kufikiria kitu kibaya, msikilize.
Unajua hata wenye wanakuzingira na waona saa hii
hataelewa.
Wamesimama pale kando.
Maadui wake hataelewa.
The dark spirits zimesimama pale kando. Msichana, nisaidie mkono wako wa kulia.
Msikilize huyu.
Daktari, ningependa usimame.
Mkuu, nimesimama mimi. Mimi sitaki tena ile makali nichome jamaa. Nimekuomba tena msikilize huyu.
Sasa ulete mkono wako wa kulia na uache kiburi.
Samahani. Ili usaidiwe katika hili dunia. Kwa kuwa hata maadui wako wako humu nyuma yako. Ni tu nguvu yake imewazuia wasikuingilie. Mabaya umepangiwa tayari kwa yale maovu ambayo umetendea wengine. Samahani, ningekuomba tu usimame juu, umsalimie huyu ameteuliwa. Njia zako
Kwani mimi ndio nimemteua? Utanishinda hapo ukiniambia ameteuliwa. Mimi ndio nimemteua.
Unazungumza.
Mkuu, mimi nimeacha basi haya kwa mkono yako bwana.
Msichana, ninasema unipe mkono wako wa kulia.
Huyu hajatia nta sikioni, ametia chuma sikioni, huyu hasikii kabisa, haelewi. Yatakukumba, utakuwa muda umeisha.
Basi.
Wacha nikusalimie tu nione ni nini inaweza fanyika, lakini
Hey.
Kwa kiburi chako naona unaongozwa na roho za giza. Na siku ya leo lazima tutakata huo uhusiano.
Unajua mmezoea
Chapa samahani tu, samahani nimekuomba tu.
Hiyo uhusiano Lazima tutaikata.
Wacha kushinda ukiniomba. Kwani we ni nini hiyo? Ni watu hawajawahi ona ndio nataka kuona leo, sasa tuone.
Kiburi ya nini jamani? Sikiza kenye mkuu anasema. Huyu ameteuliwa.
Ningependa unipe mkono wako wa kulia.
Haya, mkamsalimia basi. Msalimie. Msalimie. Kiburi ni ya nini?
Eh.